Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe. Naibu Waziri wa TAMISEMI David Silinde ameagiza wanafunzi wote watakaobainika bila kuonewa ya kwamba wameshiriki katika kuunguza mali za shule, hatua kali za kinidhamu zichukuliwe kwao, na kuhusu mali za shule wazazi wao watahusika katika kuzirudishia kwa gharama zao ili wafundishwe kwa wanafunzi wengine wenye tabia mbaya. Ametoa kauli hiyo akiwa Geita Sekondari ambapo amewataka walimu wa shule hiyo kuweka mkazo kwenye nidhamu shuleni. Itakumbuka kwamba shule hiyo imeungua moto mara tatu tofauti.
Yaani tunakesha asubuhi, mchana na jioni na usiku, hatulali kwa ajili ya hii taifa, alafu watoto wachache wanaokosa maadili waturudishe nyuma. Kwa hiyo kama walishindwa kulelewa huko, sisi tutawafundisha adabu. Hii nchi sio ya kuchezea namna hii. Kwa lazima, sababu mimi naumia sana jinsi ambavyo tuna uhaba wa madarasa, jinsi ambavyo tuna uhaba wa mabweni, jinsi ambavyo tuna uhaba wa maabara nchi hii, alafu watu wachache wanachoma hizi shule, haitawezekana. Na wanafunzi watakavyorudi muwapitie, yani mfanye kama nini, ni screening ya kutosha. Wale ambao wastahili ondoa kabisa. Wala sio kwamba ni dhambi, wala sio kama unamuonea. Kila mmoja atapata kila anachostahili. Ndio nidhamu katika uongozi. Nidhamu ni pamoja na kuchukua hatua kali kwa wale watu ambao hawafuati taratibu za kiserikali. Kwa hili mkuu wa shule na mheshimiwa DC, pitieni vizuri. Na baada ya hapo nafikiri wanafunzi wote mtengeneze utaratibu ambao sasa lazima hii kitu wengine kama watarudi watataka kurudisha ili ionekane kuna malipo serikali imefanya kwa kuwaondoa baadhi ya wanafunzi. Kwa hili hatutakubaliana nao. Haina maana mtu akiwa mwanafunzi manake hawezi kutenda nidhamu. Lakini na wazazi wao watawajibika kwenye kulipa miundombinu iliyoharibika ya serikali.
Na kwa bahati mbaya tarehe 5 na 6 mwezi huu wa 7 tulipata ajali ya moto, ambayo hii ajali ya moto ilijirudia tena tarehe 14 mwezi wa 7. Tayari hatua zimechukuliwa kwa kupitia vyombo vya usalama ambavyo vinashughulikia tatizo hilo, na shule imefungwa kwa muda wa wiki 2 kwa ajili ya usalama, ilifungwa na mamlaka ya mkoa, na tarehe 28 mwezi huu wa 7 itafunguliwa tena. Yeah.
Hatua zipi ambazo mmezichukua, kuna kitu gani ambacho walibaini?
Aha, watu wa usalama wameshughulika na kwa hatua za mwanzo kabisa tayari wamebaini baadhi ya wanafunzi kuhusika na tukio hilo ambao ni wadei.
Kwa hizo zilizochomwa ni madarasa.
Ni madarasa, darasa moja la kidato cha 6 EGM, tuna laboratory 2 ambazo ni chemistry na biology na chumba kimoja cha bweni. Yeah.